Nani anasema utoaji wa misaada ni jukumu linalotekelezwa na matajiri pekee? Makahaba nao pia wanatumia pato lao kuchangia maendeleo kwa jamii. Naomba nikujuze haya mtazamaji wa Global TV. Naitwa Judith Mlwale. Wakati akina dada hao wanaofanya biashara ya ukahaba hapa nchini wakitimuliwa mbio na polisi wanaotaka kuwakamata na kuwaburuza mahakamani kila mara, polisi wenzao nchini Kenya wameonyesha moyo wa utu na wa kipekee na makahaba wa huko baada ya kutoa misaada katika vituo viwili vya polisi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, machangudoa hao walifanya usafi katika vituo hivyo vya polisi na kuwapatia polisi misaada ya vitanda na vifaa vingine muhimu vya kutekeleza majukumu yao. Machangudoa hao walitoa misaada hiyo ikiwa ni kwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya machangudoa duniani. Akina dada hao wanaojiuza ambao wapo chini ya umoja waliounda unaoitwa Smart Ladies walisafisha ofisi za wakuu wa vituo hivyo na maeneo mengine ya ofisi hizo, ikiwa ni pamoja na kuweka mapazia na baadhi ya samani nyingine mpya katika ofisi hizo. Akina dada hao walichukulia maswahibu wanayoyapata kwa polisi hao kama funzo kwao kwa kwenda kudeki kwenye sakafu za vituo vya polisi na kuacha mshangao kwa watu wengi nchini humo. Mkuu wa upelelezi katika kituo kimojawapo nchini humo, Elena Kabukuru, alisema zoezi hilo ambalo liliongozwa na mwenyekiti wa makahaba hao Dai Sachieng lilijumuisha machangudoa zaidi ya 200 ambao walishiriki shughuli mbalimbali kama kupanda maua katika vituo hivyo vya polisi. Wanawake wote walikuwa wamevalia t-shirt nyekundu yenye jina la Smart Ladies, jina la chama chao. Walipanda zaidi miti, kusafisha maeneo ya ofisi na mazingira yanayoyazunguka vituo hivyo vya polisi, kuashiria siku hiyo ambayo kauli mbiu yake ni jamii kubali mabadiliko. Mmoja wa machangudoa hao alisema, tuliamua kusafisha vituo viwili vya polisi kwa sababu tunakimbilia hapa wakati wowote ambapo haki yetu imekiukwa katika utekelezaji wa kazi yetu. Polisi wamekuwa mstari wa mbele katika kutusaidia pindi tunapokabiliana na changamoto mbalimbali. Mmoja wa machangudoa hao alifunguka. Mbali na usafi na upandaji wa miti, pia walichangia magodoro, vitanda, ndoo, katoni za maji na fagio kwenye vituo viwili vya polisi. Mwenyekiti wa machangudoa naye aliongeza, tunaamini sisi ni sehemu ya jamii ambayo inapaswa kuhakikisha utekelezaji wa mageuzi ndani ya jeshi la polisi na jamii kwa ujumla. Kitanda na vitu ambavyo tumenunua vinaweza kuwa kidogo, lakini tunafahamu katika majukumu ya polisi vitawasaidia. Baada ya kupokea zawadi hizo, mkuu wa polisi wa kituo kimojawapo OCPD Elena Kabukuru aliahidi kuwasaidia wafanyabiashara hao wa ngono kudai haki zao, akiwahimiza wasisite kuripoti vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia pindi wanapokumbana navyo. Tunafurahi wafanyabiashara hawa wa ngono kukubali majukumu ya polisi tunayotekeleza kwa jamii yetu. Kuna kesi kadhaa ziliripotiwa kwetu na wafanyabiashara hao, baadhi ya kesi zimetatuliwa na zingine zimepelekwa mahakamani kwa ajili ya hatua zaidi, alisema kamanda huyo. Mtazamaji wa Global TV, issue hii unaichukulia vipi kwa upande wako? Machangudoa kutoa misaada polisi na polisi kusema kwamba watakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba changamoto wanazopitia kwenye biashara zao kama ukatili wa kijinsia wanaweza kukumbana nazo na kuwasaidia. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Usisahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri Dogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.